Tuzo za kila mwaka za mwanaspoti bora za Soya zimepata udhamini wa shilingi milioni 12 kutoka kwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Kinyume na ilivyokuwa hapo awali, mashindano hayo kuandaliwa mwezi wa Disemba kila mwaka. Msimu huu waandalizi waliamua kusogeza tuzo hizo hadi mwezi wa Januari tarehe 16 mwaka ujao. Mwenyekiti wa tuzo hizo za Soya, Evelyn Watta, alidokeza kuwa walifanya hivyo ili kuwapa fursa wanaspoti wanaoshiriki michezo kama vile mchezo wa magongo na mpira wa vikapu, kwani wao hukamilisha ligi yao mwezi wa Disemba.
Announcing this in good time. Probably something that happened in Glasgow, everything will people who they are today. And we always feel very pleased.
This year has been one of the very busiest sports-wise in the country. But you name it, from rugby, football. I mean, I don't want to preempt, but again, as I say, we cannot be able maybe to give you everything now, but we still have enough time maybe to be able to give you as time goes.
It's important that back home we appreciate our sportsmen and women on an ongoing basis.
Starting today, the members of public can now send in their nominations. But up until December 10th, we will be able to have, by that time, we hope that we will have whittled down to at least top 5 in each of the categories.